Naomba nikuulize swali. Hivi kwa nini watu wanakuzungumzia vibaya sana hali ya kuwa na wewe umekaa kimya? Na kati alkiswasul haqi, ni kisasi, ni haki kulipiza. Hii inakuwaje mme wangu?
Mke wangu. Mimi katika jambo ambalo naweza kukwambia, sisi tuna maneno ambayo tunayosema, hal min alhikma an a'adda kalba alladhi 'addani, hivi wewe unaona ni busara kweli niweze kumng'ata mbwa ambaye alioning'ata mimi? Unahisi ni hikma hii? Mimi huwachukulia wale ambao wanaonisema kwa mabaya kama ni majibu yanayoning'ata. Kwa hiyo na mimi siwezi kuyang'ata katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kutafuta dawa ili kuponya jeraha mahala jibwa liliponing'ata, na sio mimi tena kuendelea kumng'ata yule mbwa katika mazingira kama haya.
Naam. Hakika. Kwa nini Mungu amesema tulipize kisasi?
Kuna vitu ambavyo vinafaa kulipa kisasi na kuna vitu ambavyo vinafaa kupotezea.
Naam.
Sisi tuna maneno tunasema, ahyana yakunu sumtu risalatan, yani wakati wowote kuna nyakati ambapo ule ukimya unakuwa ni ujumbe, tena ujumbe ambao sautuha murtafi, sauti yake ipo juu sana katika hali za aina kadhaa, lakini sauti hiyo yasmauha aluqalau faqat, wanaweza kuisikia na kuibaini na kujua uhakika wa sauti hiyo ni watu wenye akili timamu peke yao katika mazingira kama haya.
Hakika.
Kwa hiyo ukimya unatosha kabisa kuwa ni majibu ya jibwa liloning'ata katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Hilo ndo linanifanya mimi nikae kimya, kwa sababu jibwa linapong'ata hakuna haja ya kuling'ata nawe katika mazingira kama haya.
Naam. Hakika. Naam.
Nakupenda sana mke wangu kwa maswali mazuri.
Nakupenda pia.
Barakallahu fiki.
Naam.
Allah kujalie kila la kheri.
Amina inshallah. Amina, amina.
Mashaallah. Mwah.